Tuelekee kule Isiolo ambapo makundi mawili tofauti ya wajane na wazazi wasio na wenzao kutoka kaunti hiyo wanalilia haki baada ya kupokonywa ardhi ya takriban ekari 40 katika eneo la Kiwanjani. Kulingana nao, baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo wameshirikiana na mabwenyenye kunyakua ardhi yao.
Niko na watoto na wasomesha, naishi kwa nyumba ya watu, kila siku anakondesha, mara nafukuzwa, mara tunaambiwa tokeni kwa nyumba yetu.
Ni mahangaiko anayoyapitia Fatuma Omar baada ya kuondolewa kwa fujo kutoka kipande cha ardhi anayosema ni yake katika eneo la Kiwanjani, kaunti ya Isiolo. Ardhi ambayo sasa imepata mmiliki mpya.
Hatukubaliwi kufanya kitu chochote hapo, kwa sababu wanasema ardhi iko na wenyewe.
Juhudi zake za kupeleka malalamishi kwa idara husika zikiambulia patupu.
Tumeenda ardhi house mpaka chairman yetu natandikwa, napigwa, natolewa meno, naitiwa askari, nataka kuuawa, anaambia anapora ardhi.
Na ni wamama wajane, wengine wako town, wengine wanauza miraa, wengine hata wanne wamekufa kwa hii group yetu na tumewazika.
Na iko ni eka karibu 30, 30 acres. Tumenyang'anywa hivyo tukiangalia.
Hussein Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa shirika la People Like Us ambalo ni moja kati ya vikundi viwili vilivyobuniwa ili kutetea na kurejesha ardhi kwa umiliki halali Isiolo, anasema kwamba mambo yalibadilika mnamo mwaka wa 2012 pale serikali ya kaunti ilipochukua usukani.
Mwaka wa 1997 tuliweza kufanya application ya land through county council government. Tulifanya application ya 100 acres, lakini tukafaulu kupata 30 acres.
Sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kuwarejeshea umiliki wa ardhi yao.
Hivyo tunaomba apili yetu ifikie hata kwa rais yetu aweze kuintervene.
Waziri wa ardhi na mipango wa serikali ya kaunti ya Isiolo, Yusuf Dahir, alikataa kuzungumzia swala hilo. Gladys Koech, runinga ya Citizen.